Baada ya kutupwa kutoka kwenye treni, huyu mzee anakumbuka nyumbani kwao namna maisha yalivyokuwa mazuri. Hii ilitokea miaka ya mwanzoni mwa karne ya 20, obviously ilikuwa ni Afrika ya Kusini. Mwanasheria mmoja akiwa na tiketi yake halali ya kukaa daraja la kwanza katika treni, analazimika kumpisha mtoto mmoja, lakini anakataa kwa sababu yeye ni Muhindi, yule mtoto ni wanasema ni Mdachi. Anakataa kupisha ile siti. Basi hawampi option nyingine, anamwambia shuka kwenye treni, wanamshusha kwenye treni. Anakaa kwa miaka 21 na maisha aliyoishi akishuhudia ubaguzi wa rangi uliokuwa ukiendelea Afrika ya Kusini, anapata ile ari ya kupinga ukoloni. Basi anaporejea nchini kwao India, anapokelewa kama mtu wa maana kabisa. Kumbuka aliondoka India akiwa kutokana na uhaba wa kazi na nini, akiwa amehitimu degree, shahada ya sheria huko Uingereza. Sasa anarejea baada ya miaka 21 kukaa Afrika Kusini akiteseka na ubaguzi wa rangi na nini, anarudi anajiunga na chama cha kisiasa ambacho kilikuwa mbioni kutafuta uhuru wa India kutoka kwa Waingereza. Sasa maisha aliyoyapitia miaka 21 akiwa Afrika Kusini yanamfanya kuwa na falsafa za kutafuta amani bila kutumia nguvu. Anaamini katika kufanya kazi kwa bidii na anawasisitizia hivyo Wahindi wenzio kwamba wafanye kwa bidii. Mzee huyu anatembea kijiji hadi kijiji akiwa peku, anavua akiwa amevua suti zake. Actually wanasheria lazima uvae suti fulani hivi kama mila au utamaduni wa nchi za magharibi. Basi amerejea India, suti, makoti, briefcase akaweka pembeni, amevaa sare, nguo fulani hivi nyeupe za pamba, amevaa kijiji hadi kijiji akiwa peku, anatembea akipambania uhuru wa India. Basi mkasa ambao unasimuliwa sana ni pale ambapo serikali ya kikoloni, serikali ya Mwingereza iliamua kuweka ushuru mkubwa katika chumvi. Sasa huyu mzee anaongoza kundi la watu zaidi ya 1000 kutembea kutoka kaskazini mwa India mpaka kusini mwa India, baharini kule, zaidi ya maili 200 hivi, kilomita za kutosha. Wanatembea kwa mguu wakaenda baharini kwenda kuchota chumvi, sababu kule baharini chumvi zipo za chumvi ipo, chumvi ya kutosha. Kwa hiyo wanatembea kwa mguu, wamefika kule baharini wanachota. Basi askari polisi wale polisi wakafika wakawachukua wale watu, wakachukua huyu mzee wakawasweka jela. Watu wengine baada ya kusikia hivyo, maelfu ya watu wakazidi kuongezeka, wakaongezeka kutoka kila kona ya India. Hawanunui chumvi ambayo imeongezewa kodi, sababu chumvi obviously lazima utumie kwenye kila chakula, vyakula vingi, na pengine wanatumia hata kwenye ibada chumvi. Kwa hiyo chumvi ilikuwa ni kitu cha msingi sana. Baada ya watu wengi kuwekwa jela, maelfu ya watu wamewekwa jela kwa sababu ya sheria ambayo haikuwa sawa, basi serikali ya kikoloni ikaamua kufuta kodi, ikapunguza kodi kwenye swala la chumvi, na watu wale wakatolewa jela. Mkasa mwingine ambao unaelezewa ambao walitumia njia ya amani kupambania uhuru wa India ni pale alipohimiza watu ye mwenyewe, pale alipohimiza watu hasa yeye mwenyewe akitoa mfano na kushona nguo, wanasema kushona nguo, kutengeneza nguo za pamba kwa mkono, kwa viwanda vyao vya mkono, kutengeneza pamba na kuhimiza watu wasivae nguo za utamaduni wa nje, kwa sababu ile ukivaa suti na nini unakuza uchumi wa mataifa magharibi. Yeye akawahimiza watu, yeye mwenyewe akavaa nguo zilizoshonwa kwa mkono, yeye mwenyewe akashona, na akahimiza watu wengine wasivae nguo za magharibi, bali wavae nguo ambazo zimetengenezwa kwa mkono kwa viwanda vya ndani India. Mwaka 1947 India inapata uhuru wake kutoka kwa serikali ya mkoloni. Hachukui nafasi yoyote katika serikali, Anaamua kubakia kama kiongozi wa kidini, na hasa baada ya ule mgogoro kati ya Waislamu na Wahindu, dini kubwa mbili zilizotawala India kwa wakati ule zikagombana na kugawanyika kati ya Pakistan na India leo. Ilibakia tu jimbo la Kashmir ambalo limebakia sio la Waislamu wala la Kihindu. Sasa Waislamu Wahindi wale walikuwa ni watu wa eneo moja, lakini waliuana sana. Kutokana na mgogoro huo, huyu mzee anaamua kuongoza vikundi mbalimbali vya ibada na dini kuombea amani ya India. Siku moja akiwa njiani akielekea katika ibada, mkutano wa sala, anaenda kusali, kijana mmoja Muhindu mwenzake akatokea na bastola. Watu walisikia tu milio ya risasi, ya milio mitatu, vishindo vitatu vya risasi, wakashtuka. Ghafla mzee waliokuwa wakimpenda, waliokuwa wakimtegemea, anaanguka chini. Pale ndipo walipogundua kwamba Gandhi amedondoka, amepigwa risasi na amekufa. Alifia pale pale yule mzee. I say, mtu ambaye alikuwa ameamua kumuita Mahatma, the great soul, roho kubwa, mtu wa maana kabisa, Mahatma Gandhi. Jina lake ilikuwa Gandhi, lakini wakampa Mahatma, kwamba Mahatma Gandhi ameanguka chini, amefariki baada ya kupigwa risasi tatu. Waziri mkuu wa wakati huo alitangaza kupitia redio moja kwamba leo tumempoteza kiongozi mahiri. Hakika mgogoro kati ya Waislamu na Wahindu haukukoma, lakini ulitulia. Watu waliacha wakaomboleza kwa muda. India ilipumzika mauaji ya kati ya Waislamu na Wahindi, wakiomboleza kifo cha huyu kiongozi mahiri.